Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kitu chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nchi ya Tanzania. Ungana na ripota wako Biologist Andrew bana, mwisho update kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya madada dada wa taifa hapa namzungumzia mwanadada Mange Kimambi bana, all the way from Marekani, kutangaza vita kwa wasanii pamoja na mashabiki wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kupoteza akaunti yake ya Instagram bana. Ifahamike kwamba siku ya jana bana kumekuwa na trending ambazo zinamuhusu mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Zamani tulikuwa tunaita hivyo, lakini hivi sasa unajulikana kwa jina la X, kuzungumza kusema kwamba wale wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kupoteza akaunti yake ya Instagram, kwa maana kwamba wale ambao wameiripoti akaunti yake ya Instagram pamoja na wasanii ambao wameripoti akaunti yake ya Instagram, sasa anarudi upya na kiukweli watakoma kweli kweli, kwa maana kwamba kila siku atakuwa anawapiga matukio na kusema kwamba ana habari zao nyingi ambazo zipo mikononi mwake. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho alikuwa kimya, kiukweli amekuwa akikusanya habari zote za hao wasanii ambao wamekuwa wakihusika kwa namna moja au nyingine kupoteza akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba anayo listi ya wasanii wote ambao wamehusika kwa namna moja au nyingine kuungana kuipoteza akaunti yake Instagram na kusema kwamba sasa akaunti yangu inarudi, lakini mkae vizuri juu ya wale wote ambao mmehusika kwa namna moja au nyingine kuipoteza akaunti yangu ya Instagram. Na nitangaze kusema tu ya kwamba Instagram wananifungulia akaunti yangu sio muda mrefu, kwa sababu niliappeal na wamekubali ile appeal yangu na wameniambia kwamba nikae kwa siku kadhaa. Sasa hizo siku ambazo sitaweza kuzitaja hapa, kiukweli nitakuja kuwaaibisha vibaya mno, na nitakaporudi tena kwa mtandao wa kijamii sidhani kama nitapotea kwa mara nyingine, kwa maana kwamba nitakuwa nimejipanga kweli kweli. Mmekuwa mkinionea licha kuwa nimekuwa nikizungumza ukweli juu ya maisha ya wasanii, lakini vile vile mmekuwa mkinionea juu hizi connection ambao nikiwa nikivujisha, na ikumbuke kwamba hizi connection ambazo navujisha wao wenyewe hao wasanii wamekuwa wakiniuzia mimi, na kuwa natoa pesa yangu na wapa. Kosa langu liko wapi kuposti hizi connection zao ambazo ni tayari nimeshazilipia? Ndio kosa kwangu? Kiukweli imeniuma sana. Na wale ambao mmekuwa mkizungumza kusema kwamba sijui nilizaa na babangu, nina laana ya babangu mzazi, kiukweli wote pia listi zenu ninazo na nitawadhalilisha mmoja baada ya mwingine. Hiyo ni kauli ambayo for sure imeibua mijadala mingi sana kutoka jamii baada ya mada huyu Mange Kimambi bwana kufunguka kuzungumza kauli kama hiyo na kuwatahadharisha wale wote ambao wamehusika na moja nyingine kuipoteza akaunti yake ya Instagram bwana, kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya kuzungumza haya bwana, kumekuwa kuna maneno mengi ambayo hivi sasa yanaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya mashabiki wakirudisha majibu kwa mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba tunakusubiri kwa hamu, endapo kama utarudisha akaunti yako tutairipoti tena na itafungiwa, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye ukileta uchochezi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii, especially kwenye nchi yetu ya Tanzania. Labda ubadilike, ukibadilika sisi tutaendelea kufuatilia habari zako, lakini sidhani kama tutaendelea kukusupport endapo kama utakuwa unaendeleza zile zile za kudhalisha viongozi pamoja na wasanii wetu hapa Tanzania. Kwa hiyo hatutaweza kukuvumilia juu haya ambayo utakayoyafanya. Sasa hivi tumeshagundua ujanja ni kuiripoti akaunti yako ifungiwe, kwa sababu hivi sasa wamekuwa kimya na tumeuona huu kimya wako, na sisi tumebaki kwa amani, nchi imepoa sasa juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba walimmiss mwanadada Mange Kimambi, sasa wanafurahia ujio wao wake na kusema kwamba watafuatilia kile ambacho atakifanya juu ya haya ambayo yanaendelea, na kusema kwamba walikuwa wanamsubiri kwa hamu. Ni kitu ambacho kinaendelea kuzua mijadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Kumbuka kwamba mwanadada Mange Kimambi ni miongoni mwa waandishi ambao wamekuwa wakipata maneno mengi sana kwa kijamii, kuonekana kwamba amekuwa ni mtu ambaye akileta uchochezi juu ya haya ambayo anayafanya, kuonekana kwamba amekuwa akiyafanya katika swala zima la udhalilishaji, licha kuwa amekuwa akijitetea mara kwa mara kusema kwamba wasanii wenyewe wamekuwa wakimuuzia hizo connection ili aweze kuziposti, wao waweze kujipatia kipato, kwa maana kwamba anapopost kwa mtandao wa kijamii kwanza wanakuwa wanarudi kwenye trending, lakini pia anakuwa anawalipa. Sasa hao ni tofauti na sababu ambayo inapelekea kusababisha ya hao mashabiki kuanza kumrushia maneno kwa kijamii, kuonekana kwamba yeye ni mbaya, kwa maana kwamba amekuwa akitumia pesa yake, inaonekana pia ni mbaya. Ni kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa X ambao hivi sasa tunauita hivyo, lakini zamani tulikuwa tunauita kwa jina la Twitter, kufungua kuachana makavu wale wote ambao wamehusika kwa moja nyingine kuipoteza akaunti yake Instagram, ikiwemo wasanii pamoja na mashabiki ambao wamekuwa wakimrushia maneno kwa kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akizungumza mazingira ambayo kama vile sio mazuri ya udhalilishaji kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kumbuke kwamba wiki kadhaa zilizopita bana, baadhi ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali waliandamana kutengeneza mazingira ya kuomba uongozi wa Marekani bana, especially ubalozi wa Marekani na Tanzania waweze kumrudisha mwanadada Mange Kimambi huku Tanzania, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akiwachafua, na lengo lao ni kwamba atakaporudi hapa Tanzania waweze kumfungulia mashtaka juu ya haya ambayo yanaendelea, Otherwise labda awe amebadilika juu ya tabia zake ambazo imekuwa akiwadhalilisha sana wasanii wetu hapa Tanzania na watu kuonekana kwamba wamechoka juu ya haya ambayo anayafanya mwanadada Mange Kimambi kwa hiyo kijamii, watu kuchoshwa nayo bwana, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na baada ya watu kuandamana bwana, kiukweli watu waliungana na kusema kwamba ni kweli haya ambayo anayafanya mwanadada huyu sio mazuri, kwa sababu amechoka na haya ambayo anayafanya kwa kijamii. Kila siku amekuwa wakimzungumza yeye bwana, amekuwa nani? Ifike wakati sasa aone kwamba na sisi nao pia ni binadamu, kwa haya ambayo anayafanya inabidi atuonee huruma, kwa sababu amekuwa akituzalishia wasanii wetu kila siku mtandao wa kijamii. Wasanii wamekuwa amini wakitembea muda wote ambapo wanatembea wanaonekana wapo uchi, hawavai nguo. Hivi sasa kama mwanadada Gigy Money bana, hivi sasa kiukweli amemalizwa kila kitu na mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu kila ambacho watu wasichokijua kwake tayari wamekijua kupitia mwanadada huyu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana kama vile analeta masuala ya udhalilishaji kwa mtandao wa kijamii mpaka watu kutengeneza mazingira ya kuiripoti akaunti yake ya Instagram na kupotezwa kwa Insta. Na tumeona sasa siku ya jana ametahadharisha ujio wake na kusema kwamba anarudi kwa nguvu mpya na hali mpya kwa wale wote ambao wamehusika na moja au nyingine kuipoteza akaunti yake ya Instagram, ikiwemo wasanii pamoja na mashabiki. Anatengeneza mazingira naye pia kuanza kuja na matukio mapya, kwa sababu tayari kipindi hiki ambacho yuko kimya alikuwa amekusanya matukio yake mengi zaidi ambayo atakuja kuwa postia hao ambao wamehusika na moja au nyingine, kusema kwamba listi anazo, na wale ambao wanajijua kwamba wamehusika kuipoteza akaunti ya Mange Kimambi wakae tayari, kwa maana kwamba wao binafsi wanajijua kwamba wanahusika na moja au nyingine kuipoteza akaunti Instagram ya mwanadada Mange Kimambi bwana, dada wa taifa all the way from Marekani, kitu ambacho kinazua mjadala mingi sana kwa hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba ujio wa mwanadada Mange Kimambi unaweza ukaibua mapya kwa kijamii, au yatarudi tu yale yale ya kutengeneza mazingira ya kuripoti akaunti yake pia ambayo atakarudi nao ili iweze kufungiwa tena? Unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Mange Kimambi unahisi kwamba ni kizuri kweli licha kuwa yeye amekuwa akijipatia umaarufu? Drop ya comment hapo chini kama unapendezwa na mwanadada Mange Kimambi juu ya hiki ambacho anakifanya, au drop ya comment hapo chini kama upendezwi juu ya haya ambayo anayafanya. Na ukidrop ya comment hapo chini tutapita nayo next video. I hope umeenjoy mara ufikia. Vile vile tunakushukuru kwa time yako juu ya hiki ambacho nimekusogezea kikimhusu mwanadada Mange Kimambi kurejea, na tunatumaini kwamba huenda ukalipokea vizuri au ukalipokea vibaya juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa sababu amekuwa ni mwanadada ambaye akihusishwa sana juu ya kuwadhalisha wasanii na watu mashuhuri hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kama vile sio kizuri hivi. Kwa hiyo ukidrop ya comment hapo chini kama nilivyokuambia hapo, tutapita next video. Tunakushukuru kwa time yako kama nilivyokuambia hapo. Vile vile kitu ambacho tunaomba ili kuendelea kusalia nasi bana, bonyeza ndio subscribe, pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Utaendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote endapo kama utafanya hivyo. Lakini ni kwa wale ambao wageni wapya ambao wametembelea channel yetu, lakini kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, basi mtaendelea kupata mfululizo wa habari zetu kila siku, maana hii ni sehemu yako sahihi kwa ajili ya kupatia updates zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Tunaendelea kukusisitizia ni kuendelea kusalia nasi.